Tunatambua kwamba mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa kuweza kuchagua viongozi wetu, kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda kuchagua wabunge, tunakwenda kuchagua madiwani. Viongozi hao ambao tunakwenda kuwachagua ndio viongozi ambao tunawapa dhamana ya kusimamia maendeleo yetu. Maendeleo ambayo tunayaona ni kwa sababu tuna viongozi bora wanaotambua wajibu wao, wanaotambua dhamana walizokuwa nazo, waliokuwa tayari kujitoa kuwatumikia Watanzania, tukiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana tunaona tunapata maendeleo haya. Sasa ili tuweze kupata maendeleo kwa kasi zaidi, manake sote kwa pamoja tunapaswa tukashiriki kwenye kufanya uchaguzi, kushiriki kwenye kusikiliza kampeni zitakazofanyika, lakini hali kadhalika tarehe ya kupiga kura itakayotangazwa, tunajitokeza sote kwenda kupiga kura, kuwachagua viongozi ili waweze kuendelea kufanya kazi ya kutuletea maendeleo. Tunajua kwamba kwenye nchi yetu tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Na kwa mujibu wa katiba yetu, katiba si imesema kila baada ya miaka 5 kuna uchaguzi, si ndio? Sasa kama kila baada ya miaka 5 tuna uchaguzi, maana yake kwa mujibu wa katiba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo uchaguzi utafanyika na maandalizi yanaendelea vizuri. Sisi wananchi tujiandae kwenda kushiriki uchaguzi. Akikwambia mtu usishiriki uchaguzi, maanake huyo anataka turudisha nyuma katika masuala ya maendeleo. Lakini kubwa zaidi, tushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu. Hapa tumetulia, tunasikilizana ni kwa sababu tuna amani, tuna utulivu. Amani ikivurugika hapa, bodaboda huwezi kubeba abiria ukampeleka anakoenda ukapata kipato. Bajaji, guta hawezi kubeba mzigo akapeleka kule anakoelekea. Biashara haziwezi zikafanyika. Lakini hatuwezi kukaa hata kwenye makazi zetu kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo amani ni tunda adimu na ni lazima tulilinde sisi wananchi wa Isongole ili kuweza kuharakisha maendeleo.